Okay. Bana, mambo vipi? Kama kawa ni aje wazee, mimi naitwa Talent na natokea Tanzania bwana. Welcome back to my YouTube channel. Na kama ndo mara kwanza unafungulia channel hii, basi please usisahau kusubscribe kwa sababu itakusaidia pale nitakapokuwa naweka masomo mapya, basi utakuwa unayapata on time. So leo niko hapa kwa ajili ya kuelekeza namna gani ambavyo tunaweza tukapiga biti za kidem, biti za madada zetu kama kina Zuchu, kina Nandy, okay, na wasanii kama hao ambao wanaimba biti za style ya miondoko ya taratibu, lakini anakuwa anatumia mdada hizo biti. So kuna namna ambavyo pia tunazipiga, tunaziform, so zina tofauti kidogo na hizi nyimbo za kiume. Kwa hiyo nitakwenda kuelezea step by step ni nini ambacho nilikuwa nimepiga, nini ambacho nilikuwa nimezingatia, and wewe itapofikia time unatengeneza kitu kama hiki, basi uweze kutengeneza kitu kinachoeleweka. Okay. So first of all ilikuwa ni kodi, okay? Okay, hii ni nyimbo ya Zuchu inaitwa 2, lakini nimeficha hapo vocal hizo kwa sababu zikiplay zitaniletea matatizo katika YouTube yangu. Kwa hiyo unaweza ukaenda ukasikiliza ile ukanitafuta inbox nikakutumia full version ukaweza kuelewa nini ambacho nilikuwa namaanisha. So first of all hii ilikuwa ni kodi, na kodi ambayo imetembea katika mtindo wa kawaida kabisa, ila nilichofanya tu mimi niliongezea tu hizi za juu na chini ili kuleta ile ladha kuliko zingine ile te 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 te. Kwa hiyo kidogo ukiweka haka hizi progression mbili zinakuwa zinasaidia kufanya kodi kuwa na uhai. You see? Yeah, kwa hiyo inasaidia sana kupata, yani zile kodi zinakuwa zinaishi. And kitu kingine hapa ilikuwa ni mute guitar, you know. So unapofanya biti za wadada, vitu kama mute guitar ni muhimu sana, ni lazima uweke kwa sababu zinakuwa zinaongeza kitu, zinakuwa zinaongeza feeling fulani katika beat. So hii ilikuwa ni mute ya Kontakt. Yes. You see? Acha nirekebishe hii kidogo. Yeah. So kama unaangalia hii ni njia simple kabisa ya kupiga. Lakini pia unakuwa unazingatia ni aina gani ya mute unakuwa unatumia. Lakini all mute zinakuwa ni nzuri, lakini usipige nyingi nyingi. Kama unatengeneza nyimbo za wadada, mara nyingi nyimbo za wadada zinataka space ya vyombo, so unapiga vinalia mara nyingi nyingi, vinakuwa vinampa nafasi kidogo ya kuweza kuimba, na wadada wanataka nafasi ya kuweza Kuimba sana katika beat. You see? Okay, that's good. Na kitu kingine sasa kikaja hapa ikawa ni snare. Lakini hapa nimetumia wood tu. Aka. So nikaja nikakaongeza kidogo huku kwa sababu snare lazima isikike. Snare lazima ipige kwenye uso na vocal nao pia lazima ipige kwenye uso. So snare ikiwa iko chini, vocal ipo juu, muziki wako unaonekana kama tayari umekufa, kuna kitu kinakuwa kinapungua. So nikaa nimeiongeza, lakini pia nikaona bado sijaridhika, nikaongeza tena huku ili kupata ile punch zaidi kuliko kutumia macompressor manini yakifanya muziki wangu usisikike original. And then baada ya hapo nikaja nikaongeza na hi-hats kwa ajili ya kufanya hii wood yangu isiwe curve. Umeona hapa inavyolia. So nikaweka na hii hi-hats, so kufanya iwe na ladha ya. And nikamalizia na hiyo konga. So hii step ambazo nakuelekeza ndio unatakiwa utumie kwenye beat zako. Yaani ukitumia hivi watu wakitoka hapo wanakuuliza, "Hey, wewe vipi ndugu yangu, ulienda wapi? Mbona sasa hivi unatengeneza vitu vinavyoeleweka?" Okay, hizi ndio step. Vitu ambavyo vinabadilika vinakuwa ni vile vinaanda na nini, lakini zile basic needs za muziki zinakuwa hazibadiliki sana. Kwa hiyo ili upate picha sasa nini hapa nilichokuwa nimekifanya, tunaweza tukaachia hapa na kodi, then ukaona nini ambacho nilikuwa nimekimaanisha zaidi. Okay. Let's go. Tusikilize. So tayari yani hapo tu, yani umepiga kodi, umepiga hivyo tu, hata kama ukiwa na msanii mkubwa kiasi gani anasema yes, there's something is coming, there is something is coming. So unaonekana kuna kitu kikali kitakuja kutoka. Lakini mwanzo ukianza kutengeneza madude hayaeleweki, basi hata huko mwishoni kuna possibility kubwa ya kuja kutengeneza vitu ambavyo pia vitakuwa havieleweki. Okay, so baada ya hiyo hapo tukaja kuweka na shakers katika upande wa percussion ili kufanya ule mchanganyiko wa percussion uweze kuumana vizuri, you see. Lakini kwa nimeipunguza sana, sikutaka iwe na kelele kwa sababu nyimbo ambayo inahitaji hisia zaidi zijieleze. Yeah. Kwa nawe pia lazima uzingatie shakers zako unataka ziliaje, zibounce kwa ajili ya kufanya muziki wako uwe na vibe au zibounce kwa ajili ya kufanya muziki wako uwe na hisia. Kwa hiyo zikaenda hivi. Okay. And then baada ya hapo nikawa nimemaliza kwenye upande wa percussion. Kwa hiyo ukisikiza kwa pamoja. Okay, that's good. And then baada ya hapo tukawa tumekuja kwenye upande wa kiki, na kiki kikaanguka hivi tu. Sorry kwa makelele ya kiti changu bana, kishaharibika kinapiga piga sana kelele. Okay. So kiki ni hii hapa. You see. Sikifanya chochote kile, niache kama ilivyo tu. Na inaanguka hivyo moja moja. Kwa tusikiza kwenye upande wa part ya song hapa, that means itakuwa inaenda hivi. Where is my kick? Oh, baby, no.
Oh baby do, I got it, got it, go. Na na na. Vocal za Zuchu hizi hapa juu, ila nikifungulia tu ni hatari kwa afya ya YouTube yangu. Okay. So baada ya kuweka kiki, so zikaja bezi. Na unapotengeneza beat kama hizi hapa, bezi huwa mara nyingi haziendi pom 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 pom, yani wewe kama umepiga sebene hivi, hapana. Bezi zinakuwa zinaenda kwa heshima na adabu, zinakuwa zinaenda zinaingia zinatoka zinaingia zinatoka. Okay, angalia hii bezi nilivyopiga. Ya, msanii inabidi aimbe. Sasa huku bezi zilikuwa nyingi sana, zinakuwa zina disturb sound. Kwa lazima ujue unataka nini katika sound yako isikikaje na ni kwa nini isikike hivyo. Yeah. Kwa kwenye vyombo. Yeah. Oh baby go, oh baby go, I got it, got it, go. Oh baby now, oh baby now. Okay. So after hapo mambo unaona yamekuwa ni marahisi. Ukifuata hizo protocol unaweza kutengeneza beat ya aina yoyote ile, kwa sababu hizo beat zinakuwa na taratibu na sheria zake. Okay, so hizi zingine zilikuwa ni intro tu. Okay, hizi sio issue sana kwa sababu intro unaweza kupiga vyovyote vile unavyotaka. Intro bana haielezeki, mimi nitaelezea vitu vya muhimu. Okay, hapa nilitumia violin katika kufanya intro yangu iwe kali. Hii hapa ilikuja hapa katika intro. Okay, violin ni muhimu sana katika nyimbo kama hizi hapa kwa sababu zinafanya mziki unakuwa unazidi ku make sense na kueleweka, na hata mwimbaji pia inamteka kihisia na inakuwa mziki unakuwa unaumana. By the way, this is emotion violin. Kama utazihitaji hizo unaweza kuwasiliana mimi ukazipata. Na nilimix kidogo, nitumia RC20 hapa, hii hapa. Okay, naona nikitoa nikiweka, ya inakuwa kama inalia ikiwa kavu inakuwa inapiga tu. Kwa ndo kazi ya RC20. Nimeweka distortion kidogo hapa kufanya violin yangu iwe na vibe. Wobble ndo kwa ajili ya kuchezesha chezesha, na hii magnet ni kwa ajili kufanya kama, nadhani ngoja niongeze sauti hapa utaelewa vizuri. Okay. So hii inakuwa ina vibrate, okay. So kama hauna RC20 unakosa mambo matamu sana, kisha unaipata kwa talent right now, okay. So kitu kingine nikaweka EQ, nikakata hizi midi chafu chafu zile kwa ajili ya kufanya violin yangu iwe very clean, na nika boost kwenye upande wa high frequency kufanya izidi kushine, nikaweka delay kidogo na nikaweka hii pancake kwa ajili ya kuifanya delay yangu iende kushoto na kulia. Umeona? Okay, kwa hiyo tusikilize intro kwa ujumla.
Hey, yo, Tron. Ah.
Oho. Okay. So okay, imesikia kidogo.
Hatari, hatari, hatari. Nadhani mwenyewe umepata picha angalau kwa hicho kipande kidogo ulichokisikia, kitu gani ambacho kilikuwa kinaingia. Okay. So tusikize intro. The intro imeingia na saxophone hiyo hapo. Yani saxophone pia ni muhimu sana katika beat kama hizi hapa. Lakini nilikuwa nimeitweet na nikaiseti. Wewe pia unaweza kuseti unavyotaka, ila make sure saxophone haikosi katika beat kama hizi hapa. Na saxophone best, the best ni hii hapa ya Kontakt ambayo natakiwa uwasiliane na mimi ili niweze kukupatia sasa hivi, okay? Yeah. Kwenye namna ya kupiga unaweza kupiga katika namna ambayo wewe mwenyewe unapenda. There is no limit on that. Try, yeah, okay. Let's go. So kama ambavyo unaona hapa nilikuwa nimeweka chapa kikaribishi. Yeah, nikaa pia nimekipani kiende upande wa left and right, of course. Yeah, lakini pia nikaa nimekipunguza kimtindo. Mtu kisikia. Yeah, na hii club ningeweza kuiongeza, lakini sikutaka kuiongeza kwa sababu ingeleta makelele sana. Umeona? So na hapa pia kuna drum set fills hapa ambazo ndo zilikuja kumalizia, lakini pia zipo nyingi nyingi hapa, tunaweza tukazipani kidogo left and right ili patikane nafasi. Okay. You see? Intro ipo very clear, haina mambo mengi lakini inaeleweka, yani inaeleweka kwamba yeah, this is intro and it was good. Okay. So baada ya hapo nyimbo ikawa imeendaenda, kuna vifilimbi filimbi hapa katikati vinajibu jibu kulingana na mtu alivyokuwa anaimba, wakianza kusikiza. Yeah. So hapo vyote vilikuwa vinaenda kulingana na msanii alivyokuwa anaimba. Kwa hiyo utapiga hizo filimbi zako kulingana na hiyo track utakayokuwa unaitengeneza kwa muda huo sasa, okay? Yeah. Utapiga na wewe ya kwako kulingana na feelings zitakazokuwa zinaenda kwa wakati huo. So hapo nimetumia kwenye filimbi, nimetumia hii solo, it was best plugin na vitu vingi vya Kiarabu na nini, ni tamu, ni nzuri, make sure unaipata. Ipo kwa talent, it was good. Nilipani kidogo filimbi yangu ili kuipa beat yangu space, vitu kama hivyo hapo. So baada ya hapo ikaja kupokewa na hii saxophone ambayo nilipiga hapa katika intro, kwa nikaja nikaiweka tena hapa hapa. Okay, hapa nataka nikuonyeshe jinsi ambavyo nilimix saxophone yangu. Actually haina mambo mengi, nitumia hii RC20 kama kawaida kwa ajili ya kupata feeling zaidi, na nikaweka na reverb kufanya hiyo saxophone yangu iwe na reverb nyingi zaidi, kwa sababu reverb pia inamaanisha hisia. Reverb ikiwa nyingi zaidi inamaanisha kitu kinakuwa kina hisia zaidi. Ngoja nikitoa. Okay, so baada ya hapo ikaja ikabadilika, ikaja kwenye chorus. Sasa chorus ndio utanielewa kama unajua ile nyimbo ya Zuchu ile ya 2. Okay, nitaimba hapa kidogo. Hivyo hivyo bwana. Tu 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 tu, mimi na wewe tu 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 tu, mimi na wewe tu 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 tu, mimi na wewe tu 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 tu. Okay, so ukiangalia hapa mimi na wewe tu ndio ambao nimeitumia kupiga katika gitaa. Hapa niliongeza kitu ya gitaa la solo. Hapa nilitumia Kontakt na hii ni plugin inaitwa Electrical Sub with Durix. Preset hii hapa ni ambayo nimetumia hapa, hii hapa pop. Yeah. Okay, ndio hiyo ambayo nimetumia. And then nitumia tu hii ERC20 katika kuimix hiyo gitaa yangu. Okay, sikilize. Sikilize hapa nikiwa sija mix. Yaani ERC20 ndio imemix sana hii beat kuliko kitu kingine chochote. Hamna compressor au hamna chochote. And baada hapo nikaivishia na hii filimbi ya chini. So hii inasindikiza ile gitaa yangu ya juu, ndio maana nikawa nimeipunguza kwa pamoja. Ya pia uwe unapenda kuchanganya sound mbili tofauti tofauti, wako na tabia ya kuleta kitu kikubwa sana. Kwa hiyo hapa kwenye beat, let's go. Okay, hapa nikaja nikaongeza kitu kidogo tu ambacho ni kipya. Baada ya hapo sikupiga kitu kingine chochote. Muziki ulienda hivi hivi mpaka umekuja kuisha. Kuna kitu ambacho niliongeza tena ni hiki tu basi, ambacho kipo katika bridge hapo. Yeah. Yeah. So unaweza kupiga kitu chochote kile, lakini mimi nilipenda hicho. Okay, kama ambavyo nimekuambia, baada ya hapo sikuongeza tena kitu kingine chochote. So taiachia beat kuanzia mwanzo mpaka mwisho, then nitakuja kuaga, kwa sababu beat iko very simple na inaeleweka, na kitu chochote kikali ni ambacho kiko simple. Wewe acha kucomplicate mambo, unajaza vitu vingi, mwisho wa siku havina msingi na wewe mwenyewe huvitumii na haujui kuvimix, basi anakuwa ni matatizo tu. Okay, tusikize beat kuanzia mwanzo mpaka mwisho, then baada ya hapo nitakuja kuaga.
Okay. Bana, ndugu zangu, tumeshamaliza kwa leo. Na naona kabisa kuna kitu umepata, kuna kitu umepata. So, hii ndio beat yetu bwana, ambayo iko full na imekamilika na iko simple. Mavoko ingekuwepo hapo juu ingekuwa ni balaa, lakini hope next time tutaangalia namna gani ya kufanya. Kama una tatizo lolote, wasiliana na mimi kupitia hizo namba zangu ambazo zipo katika dashboard. Upo nje ya Tanzania, siku zote nasema wapo wenzako ambao wanajifunza kupitia online class na muda ni kuanzia mwezi mmoja na kuendelea. Unaweza kujoin katika darasa langu, lakini pia unaweza kujipatia plugins na samples za aina mbalimbali kupitia mitandao ya kijamii, naweza kukutumia zikakufikia popote pale ulipo duniani. Lakini pia naweza nikakusovea matatizo yako ya kwenye laptop ya production kupitia website ambazo zipo zinaweza zikaunganisha kati ya kompyuta yangu na kompyuta yako, na nikakusaidia kutatua hayo matatizo nikiwa mimi hapa na wewe ukiwa wewe huko. Kwa hiyo kwa talenti hakuna kitu ambacho hakiwezekani. Nasema hivi, mwisho wa video hii ndio mwanzo wa video inayofuata. Bye bye.